Najiona kama sina namna, mapenzi yamenikataa, kila siku kupelekeshana, napauka na fuba. Ah, najiona kama napitia shida, matatizo kibao. Hey.
Hodi hapa. Wewe kama shem. Wewe Makeja. Wewe shemeji. Ah. Makeja. Leo ukiwa humu ndani ya usemi ndugu. Anafunga wenyewe. Ah. Makeja. Wewe shem. Hawa yumo ni. Kana humu ndani ya yumo. Makeja. Ah. Jamani. Hapa mna. Unafanya.
Samahani, namtafuta nani?
Ndugu yetu wa hapa tunamtafuta, anaitwa Makeja. Niliwahi kukukuta hapa siku moja. Unaweza kuwa nafahamu yuko wapi?
Makeja mimi ni jirani yangu tu, ila wameelekea zahanati.
Zahanati?
Ndiyo.
Zahanati gani, ile kubwa au ile ndogo?
Zahanati kubwa.
Kwani kuna nini kimetokea?
Mtoto wao amezidiwa sana.
Najiona kama sina namna, mapenzi yamenikataa, kila siku kupelekeshana, napauka na fuba. Najiona kama napitia shida, matatizo kibao. Hey, ama nalana yamenishinda bara na hamia mwambao. Oh, oh, oh. Ndani ya kuna amani hata kidogo, kosa sio kosa, unageuka mbogo, unanisomea nkitega kichogo. Umenifanya zoba kwa kopo yoyo, bora niwambie nitakufa kihoro. Mi wangu wasiwasi, sina amani ya moyo. Nipo kwa tanuri, tanuri, nipo kwa tanuri, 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 ah, tanuri la ndoa, tanuri, tanuri la maisha, tanuri, tanuri la ndoa, tanuri, tanuri la maisha, tanuri.
E Mungu simamisha dunia nishuke, maana amenishinda. Basi nomba tadaraja nipite, wenda uko ng'ambo nikapumzika.
Majibu yametoka. Bado hayajatoka. Pole shemeji. Punguza kulia.
Tanuri, nipo kwa tanuri, tanuri, ah, tanuri la ndoa, tanuri, tanuri la maisha, tanuri, tanuri la ndoa, tanuri, tanuri la maisha, tanuri.
Dokta, Mimi hapa dokta.
Mama wa mtoto yuko wapi?
Mimi hapa.
Haya basi tulia, tulia. Shusha pumzi. Mwanao ana muda gani anaumwa?
Ana muda mrefu dokta. Muda mrefu anaendeleaje?
Na baba yake yuko wapi?
Yupo dokta. Yupo. Huyu hapa.
Yupo hapa dokta.
Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu sisi madaktari, lakini hatukufanikisha kuokoa maisha ya Junior.
Unasemaje dokta? Hivi unamuelewa dokta anaongea nini jamani? Una maana gani?
Dokta. Unasema Dokta, mtoto wangu wa kipekee ni mmoja tu.
Naomba mfanya maandalizi ya kumchukua mwili na kwenda kumzika.
Najiona kama sina namna, mapenzi yamenikataa, kila siku kupelekeshana, napauka na fuba.
Sisi tuko tunauandaa mwili.
Ah, najiona kama napitia shida, matatizo kibao. Ama na lana yamenishinda bara na hamia mwambao. Oh, oh, oh. Ndani ya kuna amani hata kidogo, kosa siyo kosa, unageuka mbogo, unanzomea nkitega kichongo. Umenifanya zoba kwa kopo yoyo, bora niwambie ntakufa kihoro, mi wangu wasiwasi, sina amani ya moyo. Nipo kwa tanuri, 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 nipo kwa tanuri, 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 tanuri.
Poleni sana kijana kwa msiba uliowapata. Hayo ni mapito na kila mmoja ataipitia hiyo njia. Poleni sana, mi naomba kuondoka.
Tunashukuru sana kwa uwepo wako. Lakini mchungaji, uliniambia nifunge siku 7 nikiomba na kusali, Ndio. Mungu atatenda muujiza katika maisha yangu. Lakini badala yake Mungu amenipa huzuni, amenitolea mwanangu, amenichukulia mwanangu wa kipekee ambaye ninampenda.
E Mungu simamisha dunia nishuke, maana amenishinda, basi nomba tadaraja nipite, wenda uko ng'ambo nikapumzika.
Kijana, ni kwamba Mungu ndio mweza wa yote, hapingiki, na mpango uliopangwa na Mungu lazima utimie. Pole sana kijana, nilikwambia ufunge kwa muda wa siku 7. Leo ni siku ya ngapi?
Siku ya saba mchungaji.
Ni siku ya 7, lakini bado asubuhi Mungu anafanya miujiza kwa muda mfupi tu, lakini jipeni moyo, Mungu yuko pamoja nanyi, hajawacha.
Ndiyo mchungaji.
Habari yako dokta?
Safi za masiku.
Salama kabisa.
Mbona hatuonani?
Ah, dokta, mihangaiko.
Kweli kabisa.
Kama unavyojua pesa na muda ni vitu ambavyo vimefuatana sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa muda wangu mwingi sana nautumia kusimamia miradi yangu na kazi zangu, kwa sababu sasa hivi sina msimamizi. Ah, niko mwenyewe.
Kweli kabisa. Yaani hata mimi nilikuwa nimeshajiuliza huyu mtu kaenda wapi? Mbona simuoni siku hizi? Bahati nzuri na kuona leo. Karibu sana tupo.
Asante sana. Ujio wangu hapa kama unavyojua ule ugonjwa wangu nadhani sio kwangu tu, ni kwa kila mtu.
Ni kwa kila mtu. Ni la watu wote.
Kila mtu analo kwa sasa. Ya, sasa dozi yangu imeisha, nahitaji dozi zingine kwa ajili ya kutumia.
Nitakuandalia dozi kama kawaida, nitakupa dawa ya miezi 3.
Ndio.
Haya, subiri nikakuandalie.
Mama, pole sana, acheni kulia, acheni kulia.
Asante mchungaji. Sasa wao wanasema kwamba muda tuendelee kuomba, eti ni muda mfupi. Sio muda mfupi mchungaji.
Nipo kwa tanuri, tanuri, nipo kwa tanuri,
Tumefunga na kumwomba Mungu atuponyeshe mtoto wetu apone, lakini huyo huyo Mungu tunayemwomba sisi kaamua kumchukua mtoto wetu ambao tulikuwa tunampenda. Haya, nini hapo tuamini nini?
atanurira ndoa tanuri, tanuri la maisha tanuri,
Mimi simwamini tena huyo Mungu wenu kwa kweli, siwezi. Maana amenichukulia mtu ambao nilikuwa nampenda kwa dhati, mtu ambao nilikuwa naye ndo alikuwa
tanuri la maisha tanuri.
Pole sana, pole sana mama, pole sana kijana, poleni sana.
fariji langu la moyo.
Omba bila kukoma, kwa sababu Mungu na majaribu yapo kwa ajili yetu sisi wanadamu, lazima tuyapokee. Kwa endeleeni kuomba, msikate tamaa. Mungu hana mwisho. Poleni sana mama, acha kulia. Poleni sana vijana, acha kulia. Wapo waliotangulia ni wengi, lakini Mungu yuko pamoja na ninyi. Asanteni, acheni kulia. Mungu abariki. Asante sana. Ndiyo. Mungu akubariki. Mungu awe pamoja na ninyi pia. Amina. Asante.
Nipo kwa tanuri, tanuri, nipo kwa tanuri, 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 atanurira ndoa tanuri, tanuri la maisha tanuri, tanuri la ndoa tanuri, tanuri la maisha tanuri.
Ah, shemeji, karibuni.
Ah, shemeji za asubuhi.
Salama, karibu.
Kwema.
Sema.
Ah, wewe.
Marahaba. Karibuni. Karibuni jamani. Safi, karibu.
Popo. Ila kaka yule ya hapa.
Shemeji, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Amini kwamba duniani tunapita tu. Samahani. Ndugu yetu Makeja sijui tumemkuta.
Ndiyo, amemkuta yumo ndani.
Unaweza katuitia?
Sawa shemu, haina shida.
Wewe usisahau kuleta na maji ya kunywa. Unapenda kula kula tu. Unapenda kula kula. Sawa.
Makeja kama Makeja.
I see. Vipi jamani? Mambo vipi? Uko fresh? Safi.
Mambo vipi? Salama sana.
Safi kabisa.
Makeja, Makeja. Uko fresh.
Uko
Kuna
Hapa ni wewe kipepe.
Nakwambia.
Mambo yanaendaje? Jamani, karibuni sana.
Asante.
Karibuni, karibuni sana. Mjisikie nyumbani jamani.
Ndugu yangu Mr. Makeja.
Ndio Snake.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Sisi tumeshapoa ndugu yangu.
Hapa duniani hatujaja kukaa. Hapa duniani tunapita. Na kingine, tumwamini Mungu, tusihuzunike sana mpaka tukamkufuru. Sisi tumekuletea pole ndugu yetu. Kama unavyojua, sisi na wewe ni muunganiko wa ukoo wa kirafiki. Kingine kuna kitu hapa tumekuletea angalau. Hiki hapa ili kitakubariki kwa siku mbili tatu.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Maana kuna kitu mpaka sasa hivi.
Amina, amina, amina.
Asa nyinyi mmekuwa kama familia yangu. Mmekuwa mkinijali na kunithamini. Kwenye shida nazopitia mmekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Tokea mtoto wangu anaumwa mpaka sasa hivi siko naye tena. Mmekuwa mkinipa sapoti, tena sio ndogo, ni sapoti kubwa. Pale nilipokwama mlinisaidia. Jamani, mimi sina mengi ya kusema. Najitahidi angalau kutafuta neno gani zuri niwaambie, lakini nakosa. Lakini niseme neno asante tu.
Shemeji, na mimi na la kuongezea kidogo. Nawashukuru kwa sapoti yenu ambao mmenionyesha mimi na familia yangu kuanzia mwanzo, mtoto akiwa bado ndio hivyo hali yake mpaka sasa sipo naye. Ninasema asante, sina cha kuwalipa zaidi ya asante. Mlipotoa Mungu awazidishie zaidi.
Amina.
Asanteni sana shemeji.
Amina.
Usio na shida shemeji. Makeja.
Naam, naam.
Hatuna muda sana wa kukaa.
Ndio.
Nafikiri sisi kama unavyojua tunatenda ya kusomba mawe kwenye matela. Wacha sisi tukapambane.
Asi. Nyie kapambaneni. Na mimi hapa angalau ngoja siku ya leo ishe. Kesho na mimi nadhani tutakuwa wote.
Sawa.
Kwa sababu ni kazi zetu, tutakuwa wote.
Haya. Shemeji. Mbaki salama.
Haya, sawa.
Haya.
Makeja.
Bwana Makeja.
Naam.
Mbaki salama.
Asi, karibu sana.
Asante
Makeja.
Haya, sawa.
Chapombe twende.
Karibuni sana.
Niko kwa shemeji yangu hapa hivi. Shemeji. Huyo hapa hivi anakupenda wewe.
Asante. Na mimi nampenda pia. Angalia sasa usidondoke na wewe.
Angalia asianguke huyo.
Makeja, yule punda wa upande wa kushoto huku amekumisi, hakukumbuka.
Sasa shemeji, kikombe unaenda nacho wapi tena?
Kesho
Akumisi kwako. Ngoja kwanza. Oh, bye bye.
Haya.
Ah.
Karibu sana eti.
Asante.
Haya.
Karibu.
Ah, asante. Oh. Wewe, subiri. Mbaba.
Najiona kama sina namna, mapenzi yamenikataa, kila siku kupelekeshana, napauka na fuba. Ah, najiona kama napitia shida, matatizo kibao, ama.
Halo. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Safi kwema.
Kwema uko wapi?
Niko nyumbani hapa.
Sasa mwanangu, kuna dili imetokea bwana.
Dili gani tena jamaa?
Kuna tajiri mpya amekuja na anatoa bajaji ya mkataba, nikaona nikupigie ili kama kuna uwezekano ufanye nini? Ufike ili uweze kuchukua. Si unajua upate 200 300 kazi kule si una saizi au unasemaje?
Ah, babu hilo dili mbona liko vizuri. Wapi sasa?
Kwanza bado si una leseni yako?
Ye, yeah, leseni nayo.
Basi kesho asubuhi majira ya saa 2 saa 3 ndio pale tawi ya chama pale la uendeshaji na usafirishaji utamkuta
Kesho asubuhi muda wa saa 3.
saa 3 saa 4.
Ah, basi poa, mimi kesho mimi saa 2 nitakuwa nishafika hapo.
Fanya hivyo bwana.
Kulingana na hali nilionayo ya shida mwanangu.
Poa poa. Mimi nitaongea naye kila kitu alafu wewe utakuja wewe nikupokea tu.
Okay, poa. Haya, haina shida. Asante. Ah, Mungu. Fanyie pesa sija kabadilisha mawazo utajiri, angalau nipate hii bajaji.
Kila siku nakula michuzi. Ugali michuzi kweli wapi na mume wangu.
Niambie.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Shangaa nini? Bajaji yangu hiyo.
Ah ah.
Ya kwangu bajaji.
Ah, kweli mume wangu.
Mke wangu, bajaji ya kwangu.
Simu yako nimeona, nikaona niwaje nikuone.
Ndiyo, nimekupigia simu, nilikuwa nataka niongee na wewe. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie muhimu sana.
Niko hapa, hebu niambie kitu gani cha muhimu?
Okay, mpenzi, si unajua mimi nakupenda sana na hamna mwanaume mwingine ninayempenda zaidi yako. Unajua mpaka huo umri uliofika sijai kusikia hata unaitwa baba, eh? Kwa hiyo mimi na ka surprise kako. Natumai utanipongeza kwa hilo.
Kwa hiyo wewe unataka kuniita baba?
Hapana.
Acha nayo utakupotezea muda. Hebu sema ulichonitia.
Okay. Jack, mimi na mimba yako. Furahi basi unaenda kuitwa baba.
Hebu sijakusikia vizuri. Hebu rudia.
Namaanisha na mtoto wako tumboni, yani kiumbe chako, mrithi wako. Mtoto wako wa pekee ambaye anakaribia kuja kwenye hii dunia. Soon unaenda kuitwa baba.
Afu wewe si ni mshenzi?
Kivipi tena jamani?
Hivi ni nani aliyekuambia kwamba mimi niko tayari kuitwa baba sasa hivi? Au ni tumekaa tukazungumza kwamba wewe unizalie mimi? Kwa kunitazama mimi naweza kuzaa na mwanamke malaya kama wewe?
Kwa hiyo Jack, unamaanisha mimi ni malaya afu na kihelehele?
Nikisema wewe ni malaya ninamaanisha, kwa sababu kama uliweza kutoka kwa mme wako yule kikaragosi mjinga mwenzako ukaja kwangu, hata mimi ulikuwa unaweza kutoka ukaenda kwa mwanaume mwingine.
Ama kweli Mungu, mke wangu, hakika Mungu anatenda muujiza.
Ah ah.
Ametenda muujiza katika maisha yetu.
Ah ah.
Oh. Yaani sasa hivi mke wangu, maisha ndo kwanza yameanza. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Sikiza mke wangu. Kuanzia sasa acha tufanye kazi. Naamini mke wangu sasa hivi utakaa vizuri, utakula vizuri, utavaa vizuri, utapendeza. Mdogo wangu, yaani sasa hivi sio Mbaru yule wa zamani, ni Mbaru mpya. Hakika Mungu ni mkuu. Mungu ni mweza.
Kweli Mungu ni mwema eh? Mungu ni mwema wifi.
Sikutarajia. Mke wangu, ninayofurahi sio ya kawaida. Nikikufungulia moyo wangu hapa, sidhani nimweleze nini Mungu. Hakika Mungu anaweza. Tumtumaini Mungu. Hebu ikague, ikague, ikague. Mpya, new, mke wangu. Mpya. Check. Angalia mke wangu. Hebu njoo piga hodi. Eh? Unaona? Njoo piga honi, piga honi mke wangu. Hey! Sasa hivi watakoma. Ah! Safi. Mungu nimpe nini sasa? Jamani, Mungu ni mweza. Hakika Mungu anastahili kuabudiwa. Mama mpya imetoka kiwandani, imetoka Dubai, mpya hapa kijijini.
Tutatamba watanikoma. Hapa kijijini mwangu. Eti
Nakujua mke wangu ulivyo mzuri hivi ndio utaongezeka uzuri maradufu.
we.
Mke wangu ni mwendo wa kushaini, mwendo wa kuwa soft, mwendo wa kupendeza. Yaani sasa hivi mtoto utazidi urembo. Yaani sasa hivi utakuwa mrembo maradufu.
Wacha we.
Yaani sasa hivi ni mwendo wa kubadilisha madera. Shaelewa?
Hey, wifi. Watatukoma hiki kijiji. Napa bado.
Mke wangu, ninavyokujua wewe watakukoma.
Watakoma hapa kijijini.
Maisha ya kula matembele sasa hivi mdogo wangu hayapo. Kula mihogo kama hii sasa hivi hakuna.
Hakuna.
Mihogo sasa hivi bye bye mihogo, bye bye mihogo. Kwa mke wangu, bajaji ni ya mkataba. Mwaka mmoja na miezi 5 inakuwa ya kwetu.
We.
Sasa hivi ni mwendo wa kupiga kazi na kula vizuri.
We.
Shaelewa mke wangu? Tabu tabu tena hizi shida shida, si kula milenda, kula mihogo, matembele tena bye bye.
Bye. Wifi, leo tunakula kuku.
Wacha lazima tule kuku.
Na nini nani na nini? Kuku nani? Na pilau. We. Nilivyoona siku nyingi. Ah, wewe.
Najiona kama sina
Twende ndani.
Okay.
namna, mapenzi yamenikataa,
Wifi.
Bado na wewe. I see.
Najiona kama napitia shida,
Ndio maana maanisha wewe ni malaya.
Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa unanitumia Jack? Jack.
Sio swala la kuuliza kwa sababu ulikuwa unapenda pesa.
Hapana, lakini mimi sipendi pesa zako, mimi nakupenda wewe.
Wewe
Unajua nakupenda Jack. Nielewe please.
ndicho ninachokimaanisha. Na tena nikwambie tu kwamba hicho kitoto sio cha kwangu. Mpelekee yule mpumbavu mwenzako mliko mnaishi kwenye banda la mbuzi. Sio, unaelewa? Ila sio mimi.
Jack.
Ah, sio Jack, ni Mr. Jack. Pesa nyingi.
Hivi ni wanaume wangapi mimi huko? Sijawapelekea hii mimba, lakini nimekuona wewe kwa sababu mimi nakupenda.
Unanipenda?
Ndiyo.
Wewe unaweza kumpenda mtu? Kama ulimwacha mume wako, mimi utanipendaje?
Jack.
Nisikilize kwa makini. Yaani kajua umeniita hapa una jambo zuri la maana. Ni bora ungeniambia kwamba hivi, baby, ili tumbo nataka kutoa figo moja nikupe nikauze ili nipate pesa.
Hivi unajua nakupenda sana. Na hapa nilipo mimi ni mwathirika.
Eh?
Ndiyo, mimi ni mwathirika.
Eh?
Mimi ni mwathirika Jack.
Ah, umeathirika?
Ndiyo.
Mbona swala la kawaida. Eh. Swala la kawaida. Akiufupi tu, karibu kwenye timu yetu. Mimi huu sasa hivi ni mwaka wa 7 natumia dozi. Na hii ni faida ya mabinti kama nyinyi mnaopenda pesa na maisha mazuri. Kwa watu kama sisi wenye pesa tunatumia hii fursa kuwapa pesa, maisha mazuri, ila tunawaachia Faida kama hizi.
Kwa hiyo Jack, Jack.
Kuniua ndo faida. Kuniua ndo faida.
Nikwambie tu kitu moja, kufa ufi, ila cha moto utakiona.
Jack. Please usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Una jingine?
Jingine lipo Jack.
Lipi?
Nakupenda.
Na kingine, angalia. Hii ni block, unapokuwa nitafuta na kuwa juu juu ya ndege muda wote. Muda wote niko busy, usinizoee.
Jack, usinifanyie hivyo. Jack. Wewe ni mbwa. Umenifanyia nini mimi wewe? Umenifanyia. Najuta kwa nini nilikuacha mpenzi wangu mzuri.
Surprise, surprise, surprise. Mke wangu Eliza. Mbaru mdogo wangu. Usiseme kwamba baba alikuja kutembea au kumsalimia mtu. Sio, unanielewa? Hapa kuanzia leo ndio nyumbani kwetu. Ndio makazi yetu mapya.
Najiona kama sina namna, mapenzi yamenikataa, kila siku kupelekeshana, napauka na
Ni kweli au unatutania tu?
Mke wangu, amka kwenye usingizi uliolala.
fuba. Najiona kama napitia shida, matatizo kibao, ama nalana yamenishinda bara na hamia mwambao.
Nakwambia hivi, hapa ni nyumbani kwetu, ni makazi mapya. Kuanzia leo tutaishi hapa.
Oh, oh, oh.
Baada ya kupata mkataba wa bajaji, nimejipiga kwa namna yoyote ile, nikiweka akiba, nikisema nataka nimfanyie mke wangu surprise, nimfanyie surprise.
Ndani ya kuna amani hata kidogo, kosa sio kosa, unageuka mbogo, unanisomea nkitega kichogo,
Ndio maana nimefanya haya yote.
umenifanya zoba kwa kopo yoyo, bora niwambie nitakufa kihoro, mi wangu wasiwasi, sina amani ya moyo,
Si unajua mke wangu nakupenda. Umeteseka sana mke wangu. Ya, hii unavyoiona
nipo kwa tanuri, tanuri, nipo kwa tanuri,
namalizia tuweke hata wapangaji. Tutakuwa na hela kabisa ndani.
Unajua
tanuri, tanuri, tanuri la tanuri, tanuri
hata hujanishirikisha jamani. Kweli.
Mke wangu nimekwambia hivi, nimefanya, nimepambana, nimefanya kazi usiku na mchana, wewe mwenyewe ni shahidi.
la maisha, tanuri, tanuri la ndoa, tanuri, tanuri la maisha, tanuri.
Sawa? Nikijiwekeza kidogo kidogo, nikiwa najenga polepole mpaka kufika nimemaliza. Si unanielewa? Nikasema familia yangu nataka nifanyie surprise.
E Mungu simamisha dunia nishuke, maana amenishinda.
Unaelewa? Ili ujue kwamba Mungu hajawahi kushindwa.
Basi nomba daraja nipite, wenda uko ng'ambo nikapumzika.
Maombi aliyotuelekeza mchungaji, tuombe. Tumefunga siku 7 tukisali. Wewe mwenyewe ni mshahidi ukiwa unaniambia mume wangu jikaze, usifanyeje hivyo. Mungu ametenda.
Yale maisha yake magumu.
Tanuri, nipo kwa tanuri,
Kweli nyumbani yetu.
Ya, mdogo wangu, kuanzia leo hizi ni zura mizura zako hizi, hizi nguunguo ambazo hazieleweki ndio habari hizo.
tanuri la ndoa, tanuri, tanuri la maisha, tanuri, tanuri la ndoa, tanuri, tanuri la maisha, tanuri.
Karibuni ndani. Karibuni ndani. Karibuni ndani. Ni nyumbani kwenu. Karibuni. Ndio hivyo. Karibuni. Pabaridi. Ah, mke wangu acha ushamba.
Wewe ni kwetu.
Karibuni. Karibuni jamani, mnaogopa nini? Karibuni.
Wow. Pazuri wewe. Mume wangu.
Najiona kama sina namna, mapenzi yamenikataa, kila siku kupelekeshana, napauka na fuba. Najiona kama.